Asante, asanteni sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais uliye pia naibu wa chama cha UDA, mwenyekiti wa chama cha UDA Mheshimiwa Cecily Mbarire, Secretary General, magavana, karibu nirudie yale ya rais wangu, naibu wa rais, lakini nitaacha tu, karibu niseme wenye hisa. Haya, na nyote ambao mmefika hapa wana UDA, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nataka niseme hivi. Kwa kawaida hivi sasa mahali nilipo, nataka nimshukuru Mungu, nimshukuru rais na naibu wake kwa kunichagua mimi kutoka hapa laini hii kusimama mbele yenu kama waziri hivi leo. Na nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais yeye amesimama na yale yote ambayo nilikuwa mimi nimepanga kuongea, tayari Mheshimiwa Naibu wa Rais ameyazungumza, na ni zile gains ambazo kina mama katika taifa letu la Kenya wameweza kupata ndani ya uongozi wa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kina mama, nataka nilithibitishe hilo la kwamba yale yote ambayo tuliyapanga na rais na naibu wake wakati tukitafuta kuiunda serikali hii ambayo Mungu alituitikia, nataka niwahakikishie hawa watu wawili wameyatekeleza, na si kwa maneno. Mimi naweza kulithibitisha kama custodian wa zile 9 point agenda ambazo rais alisign na kina mama katika taifa letu la Kenya. Na nataka niseme ya kwamba ya kwanza kabisa ni zile nafasi ambazo rais alikuwa ameahidi asilimia 50-50 katika baraza la mawaziri. Labda wengine wenu hamjui, lakini nataka niwaambie alituteua sisi saba na naibu wa rais ameyazungumza kwa kina. Na pia kuna wengine watatu katika kiwango cha mawaziri ambayo yale mengi tunaoyaona ni katika ushauri ambao pia wao wanasaidiana na rais kwa niaba ya mama wa Kenya akaweze kusaidika. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hilo limetekelezwa bila tashishi. Yale mnaoyasikia huko nje ni maneno ambayo kama wewe ni mpinzani, hata kama kitu ni yellow, ukiambiwa ni yellow utasema ni white. Kwa hivyo lazima tuelewe, lakini rais wetu na naibu wake wanafanya kazi kama walivyotuahidi na tayari wameanza kuzitekeleza ahadi hizo. Mheshimiwa Rais katika masuala ya 2/3 gender rule, alipoingia ofisi akiwa na mwezi mmoja, aliandikia maspeakers wetu wawili na akaeka ajenda kama tano, na moja ilikuwa ni 2/3, kwamba ni sasa na kama si sasa ni sasa hivi. Na basi hakuachia hapo. Katika mazungumzo yetu hapa ambayo yanaendelea tukiongozwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na ule mwingine Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, bado rais alisema wakiweka hizi mezani, nyinyi pia mtaweka 2/3 kama moja ya ajenda katika upande wa serikali na Kenya Kwanza. Na sasa tumeona katika pande zote mbili hakuna pingamizi. Kwa hivyo hii ni achievement ambayo rais wetu anahakikisha ya kwamba inakuwa realized katika kipindi hiki ambacho yeye ni rais. Na hilo ni katika zile 9 point agenda. Nyingine ni kuhusu masuala ya free sanitary towels. Nataka niwaambie hivi, tayari rais kupitia State Department ya Gender ametoa shilingi milioni 940. Tayari mikakati na taratibu za kuprocure sanitary towels ambazo lengo lake ni kuweka msichana shuleni ili kuwe na usawa, Iwe hakuna shida ya msichana kusema mimi siangaliwi. Tunazungumzia equity and equality, na rais na naibu wake wako mstari wa mbele, na tayari pesa imeshatolewa, na nataka niwahakikishieni ikifika Januari pads zitakuwa zinapatikana kama vile alivyosema dada yetu, kama ile mipango mingine ambayo inazuia magonjwa, na pads kwa wasichana wetu ili wabaki shule katika serikali hii ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Tayari mipango inaendelea. Nataka kulithibitisha hilo. Jambo lingine ambalo nataka kulithibitisha ni kwamba kwa sababu rais wa Kenya anajali maslahi ya kina mama, akasema yeye ataenda kuongeza mgao ama bajeti ya ngafu. Mimi nakumbuka nikiwa women rep tulikuwa hatuna hata mfuko, na tulimwendea wakati huo naibu wa rais ambaye alikuwa William Ruto, alitusaidia kupata shilingi ya kwanza. Wakati huo tulipata 2.1 billion na haijawahi ongezeka tena ndani ya miaka 10, mpaka juzi akiwa rais ameongeza bajeti ya kina mama ngafu kwa shilingi bilioni 1 juu. Kwa hivyo nataka niseme hata dadangu alivyosema ni kwamba hata Biblia inasema kwanza tunashukuru kisha tunaomba tena. Kwa hivyo hayo ni katika zile 9 point agenda kuempower kina mama. Tarehe 1 mwezi wa 3 rais wetu alizindua pesa za kina mama, Women Enterprise Fund, katika digital platform ili kuwahurumia wale kina mama ambao wamekuwa wakichukuliwa vitanda, masufuria na mambo mengine katika kudhulumiwa na wale mawakala pale katikati, wale mabroka. Rais akasema pesa hizi za kina mama, haijalishi unamjua Aisha ama humjui Aisha, wewe una haki ya kuzitafuta na kuzipata bila mtu yoyote katikati, wewe tu na serikali yako na simu yako. Na hiyo aliifanya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hivyo kina mama, nataka niwaambie zile 9 point agenda. Rais pia alisema mambo ya FGM ama ukeketaji wa wasichana wetu wadogo ambayo ni hujuma kwa haki za kibinadamu. Rais alisimama na akasema yeye hawezi kukubali, na kwa sababu aliahidi kina mama, bajeti ya anti-FGM board ilienda kuongezwa mara 150. Kwa hivyo tuko na pesa hivi sasa ya kupigana na ukeketaji na mila na desturi ambazo hazina faida, kata sio William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kina mama yale ambayo ameahidi rais wetu. Mimi nimekuja hapa hivi leo sio kama mwana UDA, lakini kama waziri kuja kuyathibitisha kwamba tumepiga hatua na tunaendelea. Kwa mwaka mmoja haya yote yameweza kufanyika. Kwa hivyo kina mama, nataka niwaambie rais alikuwa mwaminifu pamoja na naibu wake kabla hata hawajaweza kuwa rais na naibu. Walisaidia wale kina mama wote waliosimama viti, mimi nikiwa mmoja wao. Naibu wa rais alinibeba kama msichana wake nikitafuta ugavana na hawa wenzangu wote. Na leo imethibitika wazi kwamba tuna watu wawili ambao wanajali maslahi ya kina mama. Na leo tuko na magavana wale wote 7, lakini 4 wanatoka katika chama kimoja, chama cha UDA. Na 2027 God willing, nyinyi kina mama mkisimama, sisi tuko kuwasukuma na hawa wako kuwasukuma, na nataka niwahakikishie hawawezi kutuachilia. Jambo moja nataka niwaambie, msiwe waoga. Kwa nini mimi kila nikisimama napigiwa makofi? Ni kwa sababu nilikula ujasiri, nikapanda mori na nikasema mimi liwe liwalo ni William Ruto na Rigathi Gachagua. Si ni kweli? Na vile tumesifiwa hapa na naibu wa rais, nataka niwaambie Waswahili tunasema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Letu tusilitie maji, tulitie hamira lifure zaidi, na tujue watu wetu watakaotulinda. Kama kuna serikali ambayo inajali kina mama ni serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua.
Mimi nimekuwa katika hizo serikali nyingine. Leo nikiwasimamisha wale wote waliopata nyadhifa katika serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua, nataka niwaambie kina mama tuko mbali na tuko mbele. Kwa hivyo mimi nataka niwatie nguvu na niwaombe muendelee kuwa mabalozi. Rais William Ruto na Rigathi Gachagua waliposhikana, neema zilishuka, tukafanya campaign wakiwa pamoja na tukaunda hii serikali. Tusikubali watu kuingia katikati yao kuwagawanya hawa watu wawili. Sisi wote tunawaheshimu. Rais William Ruto ni rais wetu, Rigathi Gachagua ni naibu wa rais, tunamuenzi, tunamuheshimu. Waliposhikana walizunguka na kila mmoja aliona hii ni pea ambayo itasaidia Wakenya. Tukienda Central ilikuwa ni vifijo na nderemo. Tukienda Rift Valley ilikuwa ni vifijo na nderemo. Ukienda Coast ilikuwa ni vifijo na nderemo. Sasa ni kina nani wale wanaotaka kuleta mtafaruku hapa? Sisi kina mama ndio pila. Tunasemaje? Tunasema rais na Rigathi are inseparable. Hatutaweza kukubali sisi kama kina mama katika taifa letu la Kenya. Tutasimama na wao hawa mpaka malengo yatimie. Ni kweli ama si kweli? Unajua mimi naongea kwa uchungu kwa sababu najua uchungu wa kuwa na hawa watu. Na mimi kina mama naomba tukasirike. Na unajua kule kwetu tunasema ukikasirika unakasirika mchana kila mtu akuone. Ukikasirika kwa giza, ukivuta mapua hakuna anakuona. Kasirika mchana. Hatutaki rais wetu na naibu wetu wagawanywe. Hatutaki. Tunaelewana? Unajua ukweli unauma. Ukweli sisi Waswahili tunasema afadhali mtu aliyekutusi kuliko kukwambia ukweli. Na hiyo ndio shida ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anaongea ukweli mwingi mpaka sasa watu wanaona shida, lakini endelea naibu wa rais kuongea ukweli. Endelea kuongea ukweli. Manake unatuongelelea sisi, hujiongelelei wewe mwenyewe. Ni kweli ama si kweli? I wish ningekuwa bado ni mwanasiasa. Mbarikiwe sana.
Mambo ndio hayo. Mambo ndio hayo. Wanasema Igwe yeye alitufunza akatuambia asiye na wake aelekee wapi? Haya, ningependa sasa kumuita Deputy Speaker Gladys Shollei aje asome zile resolutions haraka haraka, ndio tuende sasa, akimaliza apatie chairperson, alafu tumalizie.